Sakramenti ya kitubio kwa kumwogopa padri. Usiniogope mimi kwamba unajua paroko ananijua mimi, labda anamjua mke wangu, anawajua watoto wangu. Wala usiniogope, kwa sababu sakramenti ya kitubio sio sehemu ya hukumu kwa mtu aliyetenda dhambi. Mtu anapotenda dhambi anamkosea Mwenyezi Mungu, anamkosea Mwenyezi Mungu. Mimi kwa nafasi ya ukuhani si mimi ninayemwondolea mtu dhambi, na hivyo sina haja ya kumhukumu mtu kwenye sakramenti ya kitubio. Unapokuja unakuja kuzungumza na Mungu wako, sio sakramenti ya hukumu, ila ni sakramenti ya upendo na huruma ya Mungu ambayo mtu anaalikwa kuipokea. Sipasi ni kuhukumu kwenye sakramenti ya kitubio. Ndio maana mara nyingi watu mnafanya makosa, mkiniona mnaogopa. Hampasi kuogopa, we njoo, niko pale kwa niaba ya Kristo, siwezi kukuhukumu, siwezi kuhangaika na chochote. Wewe sema, ungama dhambi zako, ujipatanishe na Mungu. Watu huwa wanauliza. Juzi Padri Kesi alikuwa anafundisha kabla sijaingia, najua ukiwa Msimbazi, akasema hakuna dhambi isiyosamehewa. Nilikuwa nje nikatamani niingie nimwambie ipo dhambi ambayo haisamehewi. Mnajua dhambi gani ambayo Mungu hawezi kusamehe? Acha kukufuru mtakatifu, kwani hata ukimkufuru si unaenda tena kuungama kwamba umekufuru, unasamehewa. Dhambi ambayo Mungu hawezi kusamehe ni moja tu. Dhambi ambayo Mungu hawezi kusamehe ni ile ambayo mtu hajataka kuungama. Hapo vipi? Sasa hujataka kuungama, sasa utasamehewe? Sio kwamba kweli Mungu hawezi, Mungu anasamehe dhambi zote. Usipotaka kuungama Mungu akusamehe. Ukiamua kuiungama Mungu anafanyaje? Anasamehe. Nasisitiza, sakramenti ya kitubio ni sakramenti ya huruma na upendo wa nini? Baba kamwona yumbali, kashikwa na huruma, akakimbia kumlaki, kamkumbata na busu. Sikiliza, baba kamuona yu mbali, kashikwa na huruma. Hiyo ndio sakramenti ya kitubio, ni sakramenti ya huruma. Na baba anakimbia kwenda kumlaki, kamkumbata na busu, ni sakramenti ya upendo. Usiogope kuungama, njoo ungame. Lakini basi kwa kuwa huo uoga sio rahisi kuondoka, nimefurahi wakati natafakari Injili jana usiku.